Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi kitabil aziz: innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia kipenzi wetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, nimependelea kwa mukhtasar kulizungumza jambo muhimu nalo la ibada. Hakika hakuna ambapo kwamba sofahamu katika sisi Waislamu kuwa ibada ni jambo muhimu sana na lahitaji kukaririwa, kufahamishwa sisi wenyewe wazungumzaji na wasikizaji, lisisitizwe zaidi kufanywa lipate kutendwa kwa vile ambapo kwamba alivyotaka mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, sallu kama raaitumuni usalli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala atufahamisha hapa mu'min sifa zile zake alizokuwa nazo mu'min huyo. Akatuambia innamal mu'minuna, hakika si lingine, hakika wale waumini ambao kwamba wa kweli wana sifa zao. Sifa zao nzipi? Idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, pindi akitajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaona watu kama wale nyoyo zao zinaingiwa na hofu juu ya kumkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akitajwa tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zao zinaingiwa na hofu kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na pale akitajwa mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tunaona wale watu kama wale imani huzidi, sio kama imani hupungua kwa wao, imani yazidi. Sifa ya watu muumini hao. Jambo la pili hilo. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao utaona kama wale wenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wana sifa hizo tatu. Imekuja mwanzo Mwenyezi Mungu azungumza katika harfu tawqid, yani hakika si lingine, innamal mu'minuna, inna hii ni harfu tawqid ambayo kama kuhakikishwa hili jambo, sifa zao watu kama hawa ni hizo tatu, kuwa wao akitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana lingine isipokuwa moyo unamkubali Mungu, moyo unamkubali Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu kama hao na zikitajwa aya zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zadatum imana, utaona imani huzidi kwa watu kama wale. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu kama hao. Hii kwa katika sura Al-Anfal mwanzo mwanzo hapa katika aya ya pili na ya tatu. Lakini maudhui yangu mimi leo ambapo kama nimewakusudia ndugu zangu Waislamu, baada ya kutajwa sifa hizi za tatu za ambapo kwamba waumini kama hawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kufahamisha hawa watu ni watu wa aina gani. Mwenyezi Mungu akasema mbele yake, akasema alladhina yuqimuna as-salah, Sifa ya watu kama hao mu'min, alladhina yuqimuna as-salah, ni wale ambao kama wao wanasimamisha swala. Alladhina yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun, na kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku watu kama wale wao hukitoa kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akasema katika sura hiyo ya Sura Al-Anfal, akasema ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa ukweli. Mwenyewe Mwenyezi Mungu mwenyewe alizungumza hivyo. Ukitaka kujua hao watu waumini walivyo, wenye hizo sifa zao tatu, alladhina yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mwenyezi Mungu asema ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio ambao kwamba waumini wa kweli. Mwenyezi Mungu amewapa sifa zao, akawapa naye akawapa lahum darajatun inda rabbihim, wana daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa maghfira, na wenye kusamehewa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama wale, wa rizqun karim. Mimi nataka kuzungumza kuhusu masala ya hapa alladhina yuqimuna as-sala. Tushike hiki kipande hiki kimoja tu, alladhina yuqimuna as-sala. Hii sifa ambayo kwamba ya watu ambao kama ni waumini. Utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mambo mengi katika mambo kwamba aliyotujalia sisi kutupa sisi Waislamu katika mambo ya ibada, kama mfano saumu, kama mfano wa zaka, hija na mengineo. Utaona Mwenyezi Mungu ametuletea hizi, akatuamrisha mtume wetu alayhi salatu wasallam akiwa yuko tuko naye hapa ardhini, ila swala, ila swala, swala peke yake mtume wetu alayhi salatu wasallam hakupewa akiwa hapa ardhini. Alizipanda mbingu saba, alizipanda mbingu saba na akasafishwa moyo wake na malaika Jibrili wakamsafisha katika kwa maji ya Zamzam. Akapita kaoneshwa mambo na mambo kadha kadha, akapita peponi, akaenda kaona pepo ilivyo, akaenda kaona moto ulivyo, alipita zote alizipita pita, kaona malaika, alifika mpaka Baitul Ma'mur ambapo kwamba ni Al-Kaaba yuko juu huko. Bwana Mtume asema lao itaanguka jiwe tu moja kwa moja litaanguka moja kwa moja mpaka kwenye Al-Kaaba tuliona iko sawa sawa. Subhanallah. Mtume amezipita zote zile, ndipo alipokwenda kupewa huko swala tano. Ilikuwa ni 50 zikapunguzwa punguzwa mpaka tukapewa hizo swala tano. Utaona ibada hii peke yake ina uzito, kwani tofauti kabisa na ibada zingine. Ile kwamba umuhimu ulioko katika baina mja na Mola wake. Ibada hii mtume wetu alayhi salatu wasallam alichukuliwa akaenda akapewa kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akapewa swala tano. Sasa hapo peke yake takaturakiz kuwa hili jambo si jambo la kudharauliwa. Sisi tunadharau sana. Nikitaja kisa kidogo tu cha sahaba ambaye kwamba ni Abdullah bin Umm Maktum, katika hadithi ambayo kwamba ilipokewa na Abu Huraira, utaipata katika Sahihi Muslim, natarajia hivyo. Katika Sahihi Muslim utaipata hadithi kama hiyo. Abu Huraira atuambia, ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam rajulun a'ma faqal ya Rasul Allah innahu laysa li qa'idun yaquduni ila al-masjid, innahu laysa li qa'idun yaquduni ila al-masjid. فسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يرخص له أن يصلي فيصلي في بيته، فلما ولى فرخص له، فرخص له، فلما ولى دعاه. ماذا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هل تسمع النداء بالصلاة؟ هل تسمع النداء بالصلاة؟ فقال رجل: نعم.
Faqala sallallahu alayhi wasallam faajib. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, Abu Hurairah tuambia alijiwa na bwana mmoja, rajulun a'ma, huwa alikuwa ni kipofu. Bwana huyu ni Abdullah bin Ummi Maktum radhiallahu anhu. Huyu ni ibn Khal wake Mama Khadija, ni mtoto wa mjomba wake Mama Khadija. Hakumuona bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa macho yake, ni kuwa amemsikia tu alikuwa naye, lakini hakumuona kwa sababu alikuwa yeye ni kipofu. Na ni sahaba mkubwa ambao kwamba sahaba ambao kwamba ndio watu wa mwanzo kuhama katika mji wa Makka kwenda zake Madina, na ndio watu wa Madina walipata Qur'an wakapata dini kwa sahaba kama huyu kueleza Uislamu. Hawa ndio waliotangulia katika kugura kutoka Makka kwenda Madina, ndio watu wa mwanzo hao. Mtume wetu alayhi salatu wasalam alijiwa na bwana mmoja kama huyu, rajulun a'ma, yani kipofu. Akaenda akamwambia mtume wetu alayhi salatu wasalam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alijiwa na sahaba huyu Abdullah bin Ummi Maktum radhiallahu anhu, akamwambia mtume wetu alayhi salatu wasalam, laysa li qa'idun yaquduni ila almasjid, laysa li qa'idun yaquduni ila almasjid, mimi sina mtu ambaye kama atanishika mkono ataniongoza nipeleke msikitini. Sahaba kama huyo anaeleza ule udhuru wake alionao yeye, laysa li qa'idun, innahu laysa li qa'idun yaquduni ila almasjid, mimi sina mtu ambaye kama yeye atanishika mimi mkono mimi anipeleke moja kwa moja niongoze mpaka msikitini. Na ni mtu mzima na hali alionao yeye ni kama hiyo. Na katika riwaya zingine alikuwa akisema innal madinata kathiratul hawami wasibai, katika mji wa Madina ulikuwa kuna wadudu alhawami, yani wadudu kama nge mfano wake, asibai kama mfano mbwa. Usiku alfajiri atakwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ni kipofu na hana mtu ambaye kwamba wa kuongozana naye kwenda msikitini, yuko peke yake tu. Sasa amekuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka ruhusa. Akamwambia Mtume wetu alayhi salatu wasallam maneno kama hayo, laysa li qa'idun yaquduni ila almasjid. Fasala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yurakhisa lahu fayusalli fi baitihi. Alichokitaka yeye ni kuwa aruhusiwe yeye aswali nyumbani, sio kuwa asiswali tena. Alichokitaka yeye ni kuwa aruhusiwe aswali nyumbani kutokana na udhuru kama huo, kutokana na mji wa Madina kama alivyoeleza, kathiratul hawami wasibai, kuna wadudu wakuudhi na kuna wanyama nyama mfano kama mbwa. Mara zimekuja riwaya nyingi, hata riwaya nyingine nasema alimwambia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, inna baiti wa baina almasjid nakhlan wa shajara, baina nyumba yangu mimi na msikiti kuna mitende na kuna miti, na yeye ni kipofu, mara amegonga mara hivi, yani ana udhuru kadha wa kadha aliyomweleza Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Mtume wetu alayhi salatu wasalam baada ya kumuona hali kama hiyo na yeye amjua vizuri, farakhasa lahu, Mtume akampa ruhusa ili ende akaswali nyumbani. Falamma walla, alipogeuka tu Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwita. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hal tasma'u nida bisalah, je, wasikia mwadhini? Hili ndio swala, mtu kipofu lakini kama hal tasma'u nida, je, wewe unasikia mwadhini? Sahaba kama huyu akamwambia mtume wetu alayhi salatu wasalam, akamwambia naam, ndiyo ya Rasulullah, nasikia mimi mwadhini. Basi kauli yake bwana mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni neno fupi sana, faajib faajib. Sio sababu ya kuwa wewe usiende msikitini.
Sio sababu hiyo ya kukufanya wewe usimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msikitini, usali nyumbani. Kwa hivyo njoo hivyo hivyo msikitini. Huyu ni mtu kipofu na subhanallah, bwana kama huyu mwisho wake alikuwa ni mtu ambaye kwamba ni mwadhini wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mimi alhamdulillah nina nguvu zangu, mimi naona na msikitini siendi. Ilifika kiwango Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho wake asema, natamani mimi kupate mtu hapa aswali, nende nikawazungukie wale watu ambao kama wenye swali majumbani mwao, nyumba zao nizichome, nyumba zao nizichome. Kilima hiki, nyumba zao nizichome. Lakini kwa usikitikia wale wanawake na watoto wadogo, lakini nyumba zao wale watu wanaoswali, sio kama walikuwa haswali, wanaswali nyumbani, majumbani, nyumba zao zichomwe kwa sababu wao hawataki kuja msikitini. Hii ndio hatari kubwa. Je, yule ambaye kwamba yeye haswali kabisa, huyu ni mtu aswali tu. Na Abdullah bin Ummi Maktumi yeye sio kama amekataa asiswali kwa sababu udhuru kama huo, analotaka yeye aruhusiwe aswali nyumbani. Fasala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yuraqisa lahu an yusalli fi baitihi, alichotaka yeye ni apate ruhusa aswali nyumbani tu, lakini mtume wetu alayhi salam rakhasa lahu, akampa ruhusa. Lakini falamma walla da'ahu, alipogeuka tukamwita, hal tasma'u nida, wasikia mwadhini wewe? Akamwambia naam, faajib, uitikia basi, huja msikitini. Hakupewa ruhusa, lakini mwisho wake bwana kama huyu alikuwa ni mmoja katika mwadhini wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Subhanallah, namna alivyokuwa ameitikia mwadhini, ameitikia mwito wa Bwana Mtume, akawa mwisho wake yeye ni mwadhini wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama Bilal alivyokuwa ni mwadhini wa Bwana Mtume, na huyu pia alikuwa mwadhini wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyewe Bwana Mtume wetu alayhi salatu wasallam alikuwa akiwaambia masahaba, inna Bilalan yunadi bilailin fakulu washrabu hatta yunadi ibni ummi Maktum. Allahumma salli wa sallim alayhi. Unaona hapo Bwana Mtume wetu alayhi salatu wasallam alipozungumza, awaambia watu wa Madina, inna Bilalan, hakika Bilalin, yunadi bilailin, anadhini usiku. Pale Mtume akaambia kulu washrabu, fakulu washrabu, kuleni na munwe. Wakati wa kwamba wadaku, kuleni na munwe. Hata yunadia, mpaka atakapokuwa amenadi Ibn Ummi Maktumi, pale ndio ambapo kwamba sasa hivi ni saumu jamaa, wazuie. Akawa Abdullah bin Ummi Maktumi akawa ni mmoja katika muadhini wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kutikia ule mwito kisawasawa. Mwisho wake akawa ni muadhini, yaani alikuwa akifika kabla wa muadhini wenyewe. Kipofu, mwisho wake akawa anafika kabla muadhini mwenyewe, akawa yeye ndo muadhini mkubwa. Leo sisi hatuko tayari kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuswali pia tuswali. Huyu atakuswali nyumbani tu, hakupata ruhusa kama hiyo. Kisha kuna mjukuu wa sahaba mmoja Zubair bin Awam, mtoto wa Abdullah bin Zubair. Huyu alikuwa katika ukoo wa mama kama Asma bint Abi Bakar. Mjukuu huyo wa masahaba, katika wajukuu wa masahaba aitwa Amir bin Abdullah bin Zubair. Babake ni yule ambaye kwamba aliuliwa na Hujjaj bin Yusuf. Bwana kama huyu alikuwa ni mcha Mungu. Bwana kama alikuwa ni mcha Mungu sana. Yuko katika hali ambayo kwamba mgonjwa, katika hali ambayo kwamba sakaratul maut, yuko kitandani na ugonjwa mtunu, katika hali yake ni mbaya sana katika maradhi. Mara akasikia mwadhini wa magharibi. Aliposikia mwadhini ule wa magharibi, akawaambia wale watu ambao kwamba falamma sami'a an-nida qala liman hawlahu, akawaambia wale ambao kwamba walikuwa pembeni zake, akamwambia khudhu bi yadi, Nichukueni, nishikeni mikono. Akamwambia wamshike, atakuinuka. Qalu la aina, wendapi? Wale walikuwa nao, ila aina, wendapi? Kutokana ile hali kwamba ni mgonjwa, yani wao wanamsikitikia kwa huyu mtu, huyu ni mgonjwa huyu, sio kwenda huku wala kule, kutokana na hali, yuko katika hali mbaya kwa kweli, yuko katika hali ya mwisho. Ukamwambia ila aina, uenda wapi? Basi jawabu lake akamwambia ila masjid, naelekea msikitini mimi. Qalu wa anta ala hadhihi alhal, watakwenda msikitini katika hali hii wewe huyu mgonjwa, na kisha uende zako msikitini pia? Angalia jawabu lake aliloambia wale watu walikuwa pembeni mwake, akawaambia subhanallah, asma'u munadia as-salah fala ajibu, mimi nasikia mnadi wa swala aniita swala magharibi, namsikia mwadhini huko aniita mimi, fala ajibu, basi mimi nisimjibu yule bwana. Khudhu biadi, nichukueni mimi mkono wangu. Akalazimisha lazima achukuliwe apelekwe msikitini. Ikawa wamechukuliwa baina ya watu wawili huku na huku, wakampeleka msikitini kwenda kuswali, kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu, na mtu ni mgonjwa. Angalia watu walipokuwa na mahaba juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuko mtu ni mgonjwa kichwa kidogo tu ameshapata ruhusa kwa yeye ajiona kwa mimi bwana mgonjwa siende msikitini, mimi nitaswali nitakapo. Huyu yuko katika sakaratul mauti, yeye ameona bwana mimi lazima niende kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia watu hawa tabiina walipokuwa wana mapenzi, wajukuu wa maswahaba walipokuwa na mapenzi na Mungu wao. Sisi tunadharau kweli kweli kutokana katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaenda kuswali katika swala magharibi. Alipokuwa yeye yuko katikati ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, aliposujudu aliwahi rakaa moja tu, hakuweza tena kabisa kuinuka. Katika ile kurukuu ile alipokwenda kusujudu, basi hakuinuka tena, alikufa hapo hapo. Wapi amekwenda kufa? Amekwenda kufa katika sijida ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man ahabba liqa Allah habba Allah liqa'ahu wa man kariha liqa'a Allah kariha Allah liqa'ahu. Yule ambaye kwamba apenda kukutana na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda kukutana na yeye, na yule ambaye kwamba yeye achukia kukutana na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja na mtu kama yule. Hao walikuwa ni watu ambao kwamba wenye mahaba kweli ya kumpenda Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakawa kifo chao pia kimekuwa wao wamechagua wapi waende wakaanguke. Ameondoka ulimwenguni na yeye ile hali katika hali ya ibada, kwa sababu ana mapenzi na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mapenzi na yeye. Mwenyezi Mungu akamchukua katika pahala patukufu kama hapo kwenye ibada. Hawa walikuwa ni wajukuu wa masahaba. Ndio siku moja katika ubaya mtu ambaye kwamba kuacha ibada kwa kusudi, Mtume wetu alayhi salatu wasalam alimuuliza bwana mmoja, dhukira inda nabii sallallahu alayhi wasallam rajulun faqila ma zala naiman hatta asbaha, madha qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alitajwa bwana mmoja wakati wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuinuka bwana kama huyu waabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wetu alayhi salatu wasallam akauliza, Mtume wetu alayhi salatu wasallam akamuuliza bwana kama huyu, jawabu alilopata akaambiwa mazala naiman hatta asbaha, bado amelala mtu kama huyu mpaka amepambaukiwa na asubuhi. Jawabu lake bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Dhaka rajulun bala shaitanu fi udhunihi. Dhaka rajulun, mtu huyo basi amekojolewa na shetani katika sikio lake. Mtu, neno kama hili halikuja katika ibada zingine yote kwa mtu akiwa yeye hakuwa ameacha saumu au ameacha kutoa zaka au amefanya mambo mengine yote, lakini kwa yeye akojolewa na shetani, isipokuwa kwenye ibada tu. Mtu akawa yeye atalala na akiwa mtu kama yule hasimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bala shaitanu fi udhunihi, mtu kama yule anakojolewa na shetani katika masikio yake yeye. Sasa zingatia mwenyewe, tutakusafishaje ni usiku kifa wewe? Wali'adhu billahi min dhalik. Tutaoshana vipi sisi tutoe mikojo ya shetani mtu kama yule amekufa na yeye hakumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hiyo ndo hatari ambayo kwamba iliyoko. Ibada zingine zozote hukuambiwa mwenye kufanya hivyo anakojolewa shetani, isipokuwa kwenye swala tu ndo hatari ambayo kwamba iliyoko hiyo. Na Ibn Abbasi katika hadithi imezopokewa na Imam Tirmidhi aliulizwa, suila an rajulin yasumu an-nahar wa yaqumu al-layl. Ibn Abbas radhiallahu anhuma alikuja akaulizwa kwa kuna mtu bana, mashallah, anainuka usiku na mchana anafunga, mtu kama huyo, lakini akasema wala yusalli fi jamaa. Tatizo lake ni kuwa yeye haswali na jamaa, basi kuswali na kuwa aswali mtu kama huyo, lakini haswali na jamaa, aswali peke yake peke yake tu mtu kama huyo. Nini amesema Ibn Abbas radhiallahu anhuma? Alisema nini kuhusu sahaba kama huyo, mtu kama huyo? Akasema Ibn Abbas akasema, in mata ala hadha alhal fahuwa fi an-nar. Lau atakufa mtu kama huyo katika hali hiyo, fahuwa fi an-nar, ni mtu wa motoni. Kauli ya Ibn Abbas hiyo ni nzito, hakujitamkia isipokuwa anamaanisha maneno kama zile. Ukiwa mtu atadumu na mtindo kama huo, hakusema ni mtu huyo alikuwa anainuka usiku, mtu huyo anafunga, mtu huyo anaswali peke yake kusudi tu. Basi Ibn Abbas akasema kuambia ule mtu aliouliza swala kama hilo, in mata ala hadha fahuwa fi an-nar, akifa katika mtindo huo anaofanya mtu kama huo, yeye aswali kipeke yake peke yake tu, fahuwa fi an-nar, mtu wa motoni tu, ambapo kama yeye amefarikisha jamaa, hana haja nayo. Na sio kama yule mtu ana sifa nzuri, mtu anainuka kufanya ibada usiku, huyu mtu mchana anafunga, lakini yeye kuswali haendi kuswali na jamaa, fahuwa fi an-nar, ni mtu wa motoni. Hiyo ndo hatari ambapo kwamba iliyoko kwa mtu ambapo kwamba yeye hataki kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo swala ni muhimu, tuishike kisawa sawa. Kwa haya machache inshallah natarajia tumestafidi, tupate kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusifanye mchezo juu ya kuacha ibada, tujilazimishe ili tuingie innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salah. Hiyo sasa tuingie katika daraja kama hiyo, wale mu'minuna haqa, ulaika humul mu'minuna haqa, ambao kwamba wale ambao kwamba wataingia katika wale waumini wa kweli, alladhina yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mwenyezi Mungu asema ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio ambao kwamba waislamu wa kweli wenye kusimamisha ibada na kile walichonacho na wakatoa. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalia wenye kutimiza amri hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya ibada. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.